Leo nitasema juu ya upendo wa Mungu, kwa kuwa nilipojua ananipenda mambo yangu ilibadilika. Kitambo nilikuwa nafikiria hatuko na yeye, natembea peke yangu, na roho yangu ikajaa huzuni. Lakini asubuhi ya leo naweza mwambia kuna upendo kwa Mungu na anatupenda vile tulivyo. Tutasoma neno kutoka Wafilipi 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutasoma hili neno kutoka Wafilipi 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Tutaendelea tu na Bwana atainuliwa juu ya maisha yetu. Wafilipi 4 mstari wa 4 inasema, basi furahini daima katika kuungana na Bwana, nasema tena furahini. Mstari wa 4 unasema hivi, basi furahini daima katika kuungana na Bwana, nasema tena furahini. Asubuhi ya leo tumeungana na Bwana kwa hii madhabahu na kwa hii, na Mungu anasema tuwe na furaha kwa mioyo yetu, tusiwe na huzuni kwa mioyo yetu, kuwa ako nasi na anatuambia tuungane naye. Mbona anasema asubuhi ya leo tuungane naye? Kuungana ni kuwa pamoja. Kuna wakati tunatembea na njia zetu kibinafsi, tunakuwa hatutembei na Mungu, lakini asubuhi ya leo anatuambia tuungane naye tena, na anasema tena tuwe na furaha kwa mioyo yetu. Tukiendelea hapo mstari wa 5 inasema hivi, upole wenyu ujulikane kwa watu wote, Bwana yu karibu. Mbona anatuambia upole wetu uonekane kwa watu wote? Natumia Biblia ya Kiswahili, Habari Njema. Inasema upole wetu ujulikane kwa watu wote. Tusiwe watu tunapoenda upole wetu hauonekani. Tunakuwa watu wa hasira. Tunakuwa watu wa kutenda mambo si ya kawaida. Watu wanajiuliza, hawa watu ni wale wa Mungu kweli? Asubuhi ya leo anatuambia popote tunapoenda, wacha upole wetu uonekane, juu Bwana ako karibu na yuko karibu popote tunapoenda. Acha nipatiane kahadithi kidogo sana. Upole kweli si kitu ya kawaida. Upole pia tunapeangwa na Roho Mtakatifu na tunapewa na Mungu. Na nilipo asi kazi ya Mungu na nikatembea kimwili na kibinafsi, nilijipata hata furaha sina. Nilijipata kila wakati natembea na huzuni kwa moyo wangu. Na nilikuwa najiuliza kila wakati, je, Mungu unanipenda? Kwa kuwa sikuwa naungana na Mungu, nilikuwa natembea kimwili. Na nikatembea kwa miaka mingi, almost miaka 8, bila kuwa na kuungana na Mungu. Lakini nilikuwa najua mwito wangu ilikuwa tu ni upendo wa Mungu huko. Lakini nikajifanya mang'aa, nikasema sitaendelea na kazi ya Mungu, na nikakataa kuungana naye. Na nilipokuwa nikitembea kimwili, nilikuwa mtu wa hasira mingi sana. Popote nilipo nilikuwa naenda, nilikuwa natoa tu vurugu, hasira mingi. Kitu kidogo ingenifanya hata niondoke hapo pahali. Lakini Mungu kwa asubuhi ya leo anatuambia, wacheni upole wenyu ujulikane kwa watu wote. Ila tuungane na Mwenyezi Mungu. Kuungana na Mwenyezi Mungu ni kutembea na njia zake. Kuungana na Mwenyezi Mungu ni kuwa kufanya matendo yake. Kuwa tunaambiwa dhambi ni za aina mingi. Dhambi si tu, si tuseme dhambi, watu wengi wanasema ni usherati, Wizi. Lakini kwa Mungu dhambi ni za aina mingi. Mimi nilitenda dhambi na nikaanguka. Na nilianguka juu ya kutoka kwa kukosa kuungana na Mungu. Si kutenda dhambi ya usherati, si kutenda dhambi ya wizi, si kuua, lakini kukosa kutembea na Mungu na kusikia wito wake, nilitenda dhambi. Watu wengi wanasema sitendi dhambi juu si kunywi pombe, sifanyi hili na hili. Lakini kukosa pia kusikia wito wa Mungu ni kutenda dhambi. Kukosa kusikia neno la Mungu venye anakuelekeza kama baba yako ni kutenda dhambi. Lakini unapoungana na Mungu asubuhi ya leo, unapoungana na Mungu anasema tujawe na furaha kwa moyo yetu na tufurahie na upole wetu uonekane kila pahali. Na mstari wa 6 inasema hivi, msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali muombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukrani. Je, tuna shukrani kwa yale yote Mungu ametutendea kwa maisha yetu? Juu ombi zote na toba zote tunazoomba Mungu azisikia. Azisikia. Na anasema hivi asubuhi ya leo tusiwe na wasiwasi. Lakini ni nini inatufanya tuwe na wasiwasi? Nimempatia one example ya ile kitu inatuletea wasiwasi. Ni kukosa kusikia wito wa Mungu. Ni kuwa kwa dhambi. Dhambi tu si usherati, kunywa pombe, lakini saa zile umepewa wito wa Mungu na unajifanya mang'aa, unasema sitafanya, sitatumikia Mungu. Ni dhambi unatenda. Juu unajua ni makosa lakini unafanya. Ila tu vile tu mtoto ukimkanya umwambie usifanye hivi, akose kufanya, afanye hivyo, ametenda dhambi. Lakini asubuhi ya leo Mungu Baba anatuambia hivi, tusiwe na wasiwasi. Tuungane naye tena. Tuungane naye tena na atatupa urejesho. Haijalishi yale yote umetenda ama yale yote umetendea, umefanya, Mungu ako nasi na atatupokea kama watoto wake. Kwa kuwa kwa neno lake linasema hivi, alituma mtoto wake afe juu ya msalaba, juu ya madhambi zetu. Na hiyo ilituonyesha kweli upendo, upendo mkuu usio na binadamu, na hajawahi choka na sisi. Anatuambia kuanguka siku, usikae hapo, amka tena na uendelee na safari, kwa kuwa hii ni safari na lazima tufike kwa kikomo. Na kikomo yetu ndio hii tunaambiwa hapa kwa mstari wa 5, Bwana yu karibu. Na akiwa ako karibu, tutapatana na yeye, tutaungana na yeye, ama tutamuona tujifiche. Kwa kuwa neno lake katika kitabu ya Revelation inasema hivi, siku nyakati za mwisho ziko karibu. Na hizo nyakati zikifika, kuna wakati watu watakuwa na kiu. Na si kiu ya maji, itakuwa ni kiu ya neno la Mungu, lakini hawatalipata. Sasa tuna muda mwema zaidi ya kupata ufunuo katika maisha yetu, ya kupata nguvu katika maisha yetu. Lakini hiyo wakati watu watakuwa na kiu, na wengine watamuona wajifiche. Lakini neno la Mungu linatuambia hivi, msiwe na wasiwasi juu ya chochote, ila hali, kila hali muombeni Mungu wenu, msale, muombe juu ya mahitaji yenu. Mahitaji kwa neno la Mungu si chakula. Mahitaji kwa neno la Mungu si nguo. Mahitaji kwa neno la Mungu ni mahitaji kwa maisha yetu, na kwa neno la Mungu ni tufike kumuona, tupatane na uso wake. Kwa kuwa tunaweza pata mahitaji yote ya hii dunia na tupate utajiri mingi, lakini je, tutamuona? Tutamuona tujifiche nyuso zetu ndio asituone? Asubuhi ya leo Mungu anasema hivi, ile hitaji kuu kwake ni tutembee naye.
Kwa njia safi. Hitaji kuu kwa maisha yetu ni tumuone yeye mwenyewe, si kwa utajiri, lakini kwa uwepo wake juu ya maisha yetu. Kwani tunapotembea na bila yeye, wasiwasi itatuingia. Wasiwasi itatuingia. Tutakuwa tunaamka tunauliza, na je, hii siku itaisha aje? Na kwa neno lake anatuambia kama ni ndege za angani hazijali juu ya chakula na malazi, na nyinyi ni watoto wangu na ninawapenda zaidi. Itisheni, na ndio anatuambia hapa, ombeni katika sala juu ya mahitaji yetu na nitampa chochote mnachotaka. Hapo chini inasema hivi, nayo amani ya Mungu ipitayo akili zote za watu itawalinda salama mioyo yenu na akili zenyu katika kuungana na Kristo Bwana Yesu. Mbona anarudia hii neno la kuungana naye? Juu hatuwezi bila yeye. Hatuwezi tembea bila yeye. Ndio anatuambia tuendelee kuungana naye, na amani ipitayo akili zao zote itakuwa nasi. Kuna pahali ilifika kwa maisha yangu sikuwa naogopa chochote. Hata nilikuwa nakaa hivi nasema hata saa hii ukikuja mimi tunaenda na wewe. Sikuwa hata naogopa kifo. Nilikuwa nasema akuje tu niende nyumbani. Lakini akaniambia amani yake iwe nami. Na nikakuwa na amani ingine, haikuwa hata ningeinukiwa na chochote, nilikuwa tu na furaha moyoni wangu. Nacheka tu nasema hii yote itaisha. Hii yote itaisha. Lakini hii amani tunaipata wapi? Hii amani tunaipata kuungana na Yesu Kristo. Hii amani tunaipata kurudia njia zake. Tusiasi kazi ya Mungu na tuwe wapole pahali popote tunapoenda. Ndio Mungu awe wa kuinuliwa. Na Yesu anasema hivi, unganeni nami, unganeni nami, unganeni nami, na chochote mtakachohitaji nitawapa. Unganeni nami. Tuungane na Yesu Kristo katika akili zetu, katika mioyo yetu, ndio aweze kunena nasi, ndio aweze kutembea nasi. Memwambia dhambi tu si usherati na kunywa pombe. Dhambi ni mingi tunazotenda kila siku. Na asubuhi ya leo Mungu anasema anaweza tupatia urejesho. Hata kwa moyo wangu mimi naomba urejesho. Juu niliasi kwa kazi ya Mungu na nikatembea kimwili na damu. Na nikasema sitaendelea. Na kwa miaka 8 nikaenda kanisa bila kufanya chochote. Nilikuwa tu nakaa chini, nasikiza neno, nauliza pastor amalize haraka, nirudi kwangu nikalale. Usingizi ya Sunday inakuanga tamu sana ya saa 8. Lakini huku nafurahia tu mpaka saa 8 tuko kwa kanisa. Lakini hiyo wakati nilikuwa nauliza pastor si umalize niende. Miaka 8 kwenda kanisa bila kusikia chochote. Bila kusikia chochote. Na sikuwa nasinzia, lakini niko macho tu na muangalia tu pale juu. Lakini asubuhi ya leo Mungu anasema ana urejesho juu ya maisha yetu. Ana urejesho juu ya kazi yake. Anatuhitaji kwa kazi yake, ila sisi pia tunamhitaji kwa maisha yetu. Kwa hivyo tutembee na tuwe na urejesho kwa Mungu, kwa kuwa hakuna jambo ngumu kwake. Tutasoma neno lingine inapo ya Mathayo. Tutasoma neno kutoka tusome Zaburi 30 mstari wa 5. Inasema hivi, na inaninenea hili neno si kupanga. Niliambia Mungu tu aninenee, ninene vile anapotaka, si kupanga. Hiyo wiki mzima nilikaa tu hivyo, lakini inatuambia kwa Zaburi, hasira yake hudumu kitambo kidogo. Yaani hasira zake hazidumu, wema wake hudumu. Kwa hiyo neno tu hii ya Psalms, hasira yake hudumu kitambo kidogo, wema wake hudumu milele.
Kwa hivyo anatuambia hasira zake hazidumu milele. Tunakasirisha Mungu saa zingine na tunaona ni kama mambo iko ya kawaida, lakini haiko kawaida. Amekasirika kwa kuwa kwa hii neno lake tu ametuambia ni Mungu mwenye wivu. Hatuwezi kuwa tunaabudu kazi zetu, hatuwezi kuwa tunaabudu marafiki zetu, hatuwezi kuwa tunaabudu wazazi wetu ama mandugu zetu. Tunasahau Mungu wako. Na kuabudu ni kutegemea binadamu, kutegemea kazi zetu. Mungu lazima asikie wivu. Na lakini tunaambiwa kwa hii neno lake, hasira zake ni za siku chache, lakini wema wake hudumu milele. Na hapo chini inasema hivi, kilio chaweza kuwapo hata usiku, lakini asubuhi furaha iko. Bwana asifiwe. Furaha iko. Haijalishi, tusione ni kama tumetenda dhambi Mungu asiyoweza kuiondoa maisha yetu. Tusione tukianguka kama hatuwezi simama tena. Kuna neno inasemanga ya kawaida, kuteleza sio kuanguka. Ukiteleza amka uendelee na safari. Hii safari ni ndefu, na hii safari tunahitaji kuungana na Yesu Kristo ili tupate uzima wa milele na milele. Tunaambiwa kwa neno lake in Revelation. Haya, hiyo kitu ina saa zingine najiuliza, wakati za mwisho, nyakati za mwisho, ataumba mbingu mpya na pia nchi mpya kwa watu wake anaowapenda. Na nchi mpya itakuwa ni hii tuko juu, itakuwa imeisha, lakini hata atatuumbia ardhi mpya na mbingu mpya, ili tuwe na uwepo wake uwe nasi milele na milele, kama vile ilikuwa uwepo wake unakaa na Adam na Eve kwa shamba lake la Edeni. Hiyo wakati tutakuwa tunatembea naye kila wakati, na uwepo wake utakuwa nasi, kwa kuwa tutakuwa wabarikiwa. Hii safari lazima tufike, na hii safari lazima tukamilishe. Tuone baba yetu. Tusiwe tunaenda kanisa kila siku, lakini nyakati za mwisho atuambie simjui nyinyi, simjui. Lakini siku ya leo anatuambia tuungane naye, tuungane naye juu anatupenda. Na Yohana 15 mstari wa 7 inasema hivi, mkikaa ndani yangu, mkikaa ndani yangu. Mungu anasema tukae ndani yake, tukae ndani yake, na maneno yangu itakaa ndani yenu. Neno la Mungu linasema, basi ombeni chochote mtakacho na nitakupa, nitampatia. Hii ni neno la Mungu. Anasema tukae ndani yake. Tusione kama kuna jambo ngumu kwa Mungu. Hakuna jambo ngumu kwa Mungu, ila tukae ndani yake, tutembee kwa upole wake, tusikie wito wake, tusiasi sauti zake. Tukisikia, tukiambiwa usifanye hivi, usifanye. Neno lake pia linasema, Yohana 4 inasema hivi, kaeni ndani yangu nami nitakaa ndani yenu, kama vile tawi haliwezi kaa peke yake kuzaa matunda lisipobaki katika mzabibu, hali kadhalika nanyi hamwezi kuzaa matunda msipo ndani yangu. Na ni kweli. Kwa hiyo miaka 8 nilipokaa nikitembea na mwili na damu, sikuzaa matunda yote. Nilikuwa pale pale tu, naona maisha inaendelea vyema, lakini singeangalia nyuma hivi nione matunda. Lakini Mungu alininenea akaniambia, akiwa amekasirika sana. Tulikuwa watu wengi, na akauliza, nani leo atanena hili neno? Ilikuwa kanisa kubwa sana imejaa watu, lakini hapa kwa madhabahu hakukuwa na mnenaji. Watu wote wakaangaliana. Akapita kwangu hivi amekasirika sana. Kauliza, nani leo ananena neno langu?
Wote wakakataa. Akaniambia, wewe ni wewe leo utanena neno langu. Nikamuuliza, sina neno lolote kwa moyo wangu wa kunenea watu wako. Akaniambia, leo ni wewe unanena neno langu. Nikatoka hapo, nilikuwa nimekaa hizi viti za mbele, nikarudi nyuma, nikachukua Biblia nikaanza kufunua, nikakosa neno. Akaniambia, leo ni wewe unanena neno langu na utanena juu ya upendo. Wajua siku hizi tunatembea bila kujua kama Mungu anatupenda. Tuna wasiwasi mwingi, tunaona kama Mungu alituacha, lakini Mungu hajawahi tuacha. Anatupenda kama mwanzo, kama mwanzo. Pia bado anatupenda. Wakristo wengi tunatafuta upendo kwa watu, tunatafuta upendo kwa mali, pia tunatafuta upendo kwa nabii. Niende kwa mnabii ninanee, Mungu anasema aje juu ya maisha yangu? Lakini Mungu anasema sijawahi muacha na ninampenda na ile upendo ya mwanzo. Na si dhambi ile uliyotenda miaka iliyopita itanifanya nisikupende. Juu hasira zake zinaisha. Tumeambiwa hasira zake ni za muda kidogo. Unaweza kuwa ulikuwa muuaji, unaweza kuwa ulikunywa pombe, unaweza kuwa ulikuwa kwa usherati, lakini asubuhi ya leo Mungu Baba anasema nirudieni na muungane nami, na ninampenda zaidi, kwa kuwa upendo wake hauishi, si kama wa binadamu. Kimkosea na anasema hakupendi. Juu anatuambia kwa neno lake alitujua tukiwa tu kwa tumbo za mama zetu, na alikuwa na mpango mema juu ya maisha yetu. Ni jambo gani hilo linalokufanya na linalokuweka wasiwasi, unaona Mungu kama hayuko nawe? Ni jambo gani hilo? Mungu anauliza asubuhi ya leo. Juu hakuna jambo kuu ngumu kwake. Anaweza yote na ana nguvu ya mti uanze kuzaa matunda. Mapenzi yake ni tuishi na furaha na amani mioyoni yetu. Mapenzi yake si tutaabike. Kwani tunaambiwa kila chochote kwa dunia na mbingu, chote ni yetu. Sisi ni warithi wa mali yote ya Mungu. Na tutasoma neno lingine hapa ya Zaburi 37 verse 4. Inasema hivi. Zaburi inatuambia hivi: uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayotamani moyoni. Wacheni tutafute furaha yetu kwa Mwenyezi Mungu. Atatujalia chochote tunachohitaji mioyoni yetu. Chochote tunachohitaji mioyoni yetu. Na tutafute furaha ya Mwenyezi Mungu. Furaha yote ya kudumu ni ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nilipo kuwa sijajuana na Yesu Kristo kwa maisha yangu, nilitafuta furaha kwa pahali kwingi sana na sikuwahi pata amani ama furaha. Nilikuwa nabadilisha, natoka kwa hii nyumba, natoka kwa hii, nikifikiria ati pombe itanimaliza zile mawazo na uzito kwa moyo wangu. Lakini asubuhi ya leo Mungu anatuambia utafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna pahali unayoweza ipata, si kwa uzinzi, si kwa usherati, si kwa kunywa pombe. Furaha yote tuitafute kwa Mwenyezi Mungu, naye atatujalia tunayotamani moyoni yetu. Ni mengi tunatamani, ni mengi tunatamani na hawezi shindwa kuyatenda juu ya maisha yetu, lakini tumeungana naye kwa moyo wetu, tumeungana naye kwa maisha yetu. Juu tukijitenganisha na uwepo wake Mungu, twatembea na hizi miili yetu, tunaona tunaweza, tunafikiria shiba ni amani. Shiba si amani, si furaha. Unaweza pata chochote lakini ukose furaha. Lakini Mungu anatuambia tuitafute furaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na anasema pia kwa neno, anasema kwa hiyo mwambieni mnaposali, Na kuomba kitu mnayo amini. Hili neno ni kutoka Marko 11 mstari wa 24 inasema, kwa hivyo mwambieni mnaposali na kuomba kitu, aminini kwa kwamba mumeipokea nanyi mtapewa. Tunaamini tumeipokea. Tunaamini tumeipokea tunapoomba, ama tunakuwa tuko na ile doubt. Hiyo doubt ndio Kiswahili inaitwa aje? Hiyo doubt ndio inafanya Mungu asitende mambo mengi juu ya maisha yetu. Unaomba lakini unaona haiwezi fanyikana. Haiwezekani, haiwezi fanyika juu nina ile doubt in my heart. Sunday ni pastor alihubiri hapa, na hata mimi nilijisikia huruma nikasema kweli kuna wakati hatupokei. Wakati wazazi wetu wanaponena hapa baraka juu ya maisha yetu. Alinena hapa akasema pokeeni magari. Nilisikia mtu mmoja pale hivyo amesema amen. Mmoja tu, na mimi yangu ilikuja baadaye kabisa. Venye nilisikia ule mmoja amesema amen. Na kweli tutaipokea kama hatukubali hizi baraka zinazoachiliwa kwa hii madhabahu. Tutapokea. Tunapoambiwa pokeeni uponyaji, lakini tunanyamaza. Hatusemi amen. Tunanyamaza, tunaona tu ni kitu ya kawaida. Lakini wacha nikwambieni, tuwe na mioyo ya kupokea. Na ndilo hili neno linasema hivi, mnaposali na kuomba kwa kitu, amini kwamba mmeipokea nanyi mtapewa. Kiamini umeipokea, mbona anasema tutapewa? Lazima kwanza tuamini na tuipokee ndio tuipewe. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo mimi nikiwa mmoja wenu, wacha baraka zote Mungu anazo nena juu ya maisha yetu tuwe tunazipokea, na maisha yetu itabadilika. Itabadilika. Tutatembea na ukuu wa Mungu, Mwenyezi Mungu asiyeshindwa. Tasoma neno lingine moja ametuelezea kwa hilo neno. Tupokee neno lake na tutapokea chochote tunachohitaji. Nguvu zake tutapokea. Kwa nini? Kwa nini tupokee ila hatujaamini tutapokea? Tuendeleeni, Mungu Baba atusaidie tuwe watu wa kupokea na moyo wetu ya kupokea. Kwa neno lake ya Yohana 3, hii yote tunaijua. Na hii ndio inaongea juu ya upendo. Na hii upendo ndio nilimwambia mimi Mungu alinituma niongee juu ya upendo kwa watu wote. Kwa watu wote. Na sichaguangi ni nani. Kuna wakati utanipata tunaongea na walevi, uone kama mimi nakuanga mlevi, lakini naongeanga nao juu ya upendo wa Mungu. Mpaka siku moja nikaulizwa hapa sokoni, na unaongeanga na watu wanakaa aje wachafu hivi na si wa nini, hamtembei njia moja. Nikamwambia ndio nilitumwa juu yake. Juu kama sio Mungu ningekuwa kama hawa. Ningeendelea kuishi kwa ulevi, ningeendelea kuishi kwa usherati, lakini Mungu aliniokoa. Siku nyingine nikaongeleshwa na mwenda wazimu, watu wakacheka sana. Mwenda wazimu alitupata pahali tukiwa wengi kwa soko, akanipata tulikuwa na bibi yangu, akaniuliza wewe, akasimamisha huo mama alikuwa anatuzia, akaniambia wewe. Nikamuuliza mimi, yeye, tusamehe, samehe hao wako nami hapa. Nikamuuliza aje? Akaniambia tusamehe. Na mimi na hasira yangu na ile aibu ilikuwa hapo mbele ya watu. Alikuwa na mkate nusu na avocado amejipaka mpaka huku. Nikamwambia enda na mmesamehewa. Nikasikia sauti imesema, hawa ndio utakomboa. Hawa watu wamefungwa, si kupenda kwao, ni watu kama sisi, lakini wanapotembea wanaona wakiwa kama sisi. Haonangi akiwa mchafu, anaonanga ni kama sisi. Lakini kwa neno lake na upendo wake, kwa hili neno na tunalijua sisi wote, Maana Mungu alitupenda ulimwengu, alipenda ulimwengu hivi hata akamtoa mwanake wa pekee, ila kila aaminie asipotee. Ndipo hapo tunaulizwa, tunaamini kweli kwa Yesu Kristo? Tunaamini kweli anaweza tusamehe dhambi zetu? Tunaamini kweli anaweza tutoa kwa shimo la giza, bali awe na uhai wa milele na milele? Neno lake ni hii, ni upendo tupu. Na inasema aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni sisi. Na akatoa mwanake wa pekee wa kondoo afe juu ya maisha yetu. Na Mungu anatupenda, tusiwe na doubt pahali popote tunapoenda, chochote tunachopitia, tujue Mungu anatupenda. Na sisi si wa kwanza kupitia haya. Tutapitia na tutatoboa, tutatoka tukiwa wazima hivi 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 tuko, maana alitupenda. Na neno lake pia kwa Yohana hapo tu chini inasema hivi. Yohana inasema hivi. Na sijui ama tumeimba hii wimbo, lakini ni kama hiyo wimbo. Kwake alitupenda na ametubadilisha maisha yetu. Usijione ukiwa hivi una nguvu kuu Mungu amekupa. Lakini leo Mungu anasema hivi. Na Mungu alionyesha upendo wake kwetu kwa kumtuma mwana wake pekee. Hilo neno tu kwa Yohana inasema hivyo. Alituma mwana wake, akamtuma kwa ulimwengu ili tuwe na uhai kwa njia zake. Tuendelee kutembea na njia zake. Tuendelee kutembea na njia zake. Na hakuna milango hawezi fungua. Hakuna jambo hawezi tenda. Tunapoanza chochote kwa maisha yetu, je, niulize tu swali, tunaweka Mungu mbele? Juu mimi nilianza mambo mengi sana na sikuwa naweka Mungu mbele. Nilikuwa naweka pesa yangu mbele ifanye kazi. Nasahau chochote ninachoanza nafaa kuweka Mungu mbele. Siku ya leo anauliza hivi, je, tunaweka Mungu kwa kila jambo na kwa kila jambo tunalofanya juu ya maisha yetu? Kwa kuwa alitupenda na anasema ili tuwe na uhai kwa njia yake, alituma mwana wake pekee afe juu ya maisha yetu. Tunapoanza biashara tunaweka Mungu mbele kwanza ndio tuanze biashara. Tunapoanza hata ndoa zetu tunaweka Mungu mbele. Tunapoanza familia zetu tunaweka Mungu mbele, ama tunamuhitaji baadaye? Anasema hivi, chochote ulichoanza bila yeye inakuanga ngumu sana kurudi kuitumikia, lakini chochote unachoanza naye ni rahisi sana na anailinda wakati yoyote. Kwa neno lake linatuambia hivi juu ya upendo wake aliyetoa mtoto wake afe juu ya maisha yetu. Anatuambia hivi kwa neno lake, na hii ni neno tunalolijua kwa Luka 10 mstari wa 27, anasema, na akajibu, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na akili zako zote, na mpende. Anatuambia tumpende, lakini hapo chini anamalizia aje? Mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kuna wimbo tutakuja kuimba hapa ya kwaya inasema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Juu hii ni neno la Mungu. Tunapompenda Mungu kwa nguvu zote, kwa mawazo yote na kwa roho, je, upole wetu unaonekana popote tunapoenda? Ama watu wanauliza huyu anaendanga kanisa gani?
Mungu atupenda na akatuma mwanake wa pekee yake afe juu yetu, na kwa hiyo atazidi kutupatia neema yake kwa maisha yetu. Tuendelee kubarikiwa. Juu neno lake linasema kwa Yeremia 17 hapo mstari wa 7 inasema, abarikiwe mtu anayetegemea Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu ndiye tegemeo lake. Twategemea Mwenyezi Mungu kwa maisha yetu ama twategemea ndugu zetu, twategemea maarifa yetu? Tunasema tuna plan B. Ikikosekana plan B tunaenda plan C. Lakini mtu Mungu asubuhi ya leo anatuambia abarikiwe ni yeye anayetegemea Mwenyezi Mungu. Tegemeo letu ni Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee kutegemea Mwenyezi Mungu, na hakuna jambo anaweza zishindwa kwa mawazo yetu, kwa roho zetu, hata kwa maisha yetu. Tusiwe na plan B ama C. Wacha tuone Mungu anaweza, na hakuna jambo analolishindwa nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatunenea asubuhi ya leo, bado anatupenda. Tulipoanguka hakutuacha. Tusimame na tuendelee na hii safari. Nguo zetu atazisafisha kwa damu yake. Atamaliza hiyo madoadoa yote. Nimenena na nitarudia tena. Nilipoanguka na nikaasi kufanya kazi ya Mungu, nilitembea na nguvu zangu na hakuna pahali nilienda. Nilikuwa nazunguka tu hivi. Nakuwa na plan A, plan B, plan C. Nikiingia kwa biashara tu hivi nasema ni nini hakuna? Ni hii. Napiga simu, watu wa Shylock wako hapo. Na sign, pesa inaingia. Pesa ilikuwa inaingia ikimezwa. Sikuwa napata faida. Juu niliona sasa Mungu hanisaidii kwa hiyo wakati. Nikaanza kutembea kimwili. Nilikaa miaka 3, exactly 3 years bila kwenda kanisa, kwa ile mlango, bila kwenda kanisa. Nikiamka Jumapili naenda nafungua biashara yangu toka saa 2 mpaka saa 4 ya usiku. Maisha ilikuwa hiyo. Sikuwahi hata toa fungo la 10. Sikuwahi hata tuma hata nini sadaka. Nilikuwa naona naweza. Lakini hapa kwa hii neno leo linatuambia hivi, abarikiwe ni mtu anayetegemea Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu ndio tegemeo lake. Asubuhi ya leo tunategemea Mwenyezi Mungu ama hekima yetu? Tuendeleeni kutegemea Mwenyezi Mungu kwa maisha yetu, kwa familia yetu, kwa makazi yetu, na hakuna jambo ngumu kwake. Sio kazi anaweza kupatia. Juu ametunenea kwa hilo neno akatuambia hivi, sisi ni wa maana sana kuliko hata ndege za angani. Wasiojua watalala wapi, wasiojua watalala wapi. Lakini anatupenda zaidi na zaidi. Na anatuambia asubuhi ya leo kwa Yeremia, abarikiwe ni mtu anayetegemea Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu ni tegemeo lake. Asubuhi ya leo unategemea Mwenyezi Mungu ama unategemea ndugu yako, ama baba yako, ama kazi yako? Kwa hili neno linasema hivi pia. Kuna neno tu pia linasema kwa Yeremia hapo bado linasema hivi, ametuambia tumtegemee, na mwenye abarikiwe ni mwenye anategemea Mwenyezi Mungu. Na Yeremia pia inatuambia hivi, Mwenyezi Mungu asema hivi, alaaniwe ni mtu anayetegemea binadamu. Mtu ambaye anategemea nguvu za binadamu. Nimemwambia nilitegemea nguvu za binadamu na nikaona naweza, lakini kumbe nilikuwa naishi kwa laana. Na mtu ambaye moyo wake umeniacha mimi Mwenyezi Mungu. Niliacha Mwenyezi Mungu, nikaasi kazi yake na nikaona naweza.
Na unaona nilikuwa naishi kwa laana kwa hiyo miaka 8 bila mbele na wala nyuma. Lakini kwa hili neno linatuambia aje? Tunalaaniwa juu ya kutegemea Mungu. Na hilo neno limepita, limewambia wabarikiwa ndio wanaotegemea Mungu. Hivyo kuna baraka na kuna laana kwa maisha yetu. Na Mungu leo anasema hivi, tuendelee na tujue anatupenda. Tusiwe na doubt. Tusiwe na doubt, hawezi, anaweza na hakuna jambo ngumu kwake. Tuendelee kumtegemea na ana nguvu. Ana nguvu. Acha maisha yetu iwe kwa msingi ya Yesu Kristo, ya Mungu, na hatutatingizwa kamwe. Magonjwa itakuwa inakuja na tunasimama imara. Mi kwangu nimeponywa mara mingi sana. Hata mimi huwa nashtuka nasema, nagonjeka nasema siendi hospitali. Mungu niponye. Na ameniponya mimi, nimeona uponyaji wake. Nimeona uponyaji wake kwa watoto wangu. Nimeona uponyaji wake kwa bibi yangu. Na kando ya hiyo yote, nimeona matendo yake kwa maisha yake. Nimejishusha chini nikakuwa mimi si mtu, lakini ameniinua. Akanipa jina mpya nilipoitwa majina mengi. Lakini anatuambia hivi asubuhi ya leo, kwa neno la Kiswahili linasemanga kuteleza sio kuanguka. Wacha tusimame tena imara. Tuendelee na hii safari ya mbinguni. Hata tuacha kamwe. Na ataishi kutembea nasi. Na tuwe na roho za kupokea. Neno limetuambia hivi, tusiwe watu wasiopokea. Tunaponenewa mazuri, wacha tuwe na roho za kupokea. Tunasema nimepokea hiyo. Kwani kuna jambo ngumu kwa Mungu? Kwa matajiri saa hii si gari wanatafuta. Wengine wanatafuta meli, wengine wanatafuta ndege. Na mbona tuone Mungu hawezi tupa gari inapoachiliwa hapa kwa madhabahu, na tunaambiwa pokeeni magari, tunanyamaza tusemi amen. Na Mungu ametuambia saa hii tuwe na mioyo ya kupokea baraka zake zinaponenwa na wachungaji, tuwe na roho za kupokea na maisha yetu itabadilika. Hakuna jambo ngumu kwa Mungu. Tuwe na mioyo na tusiwache Mwenyezi Mungu, tutembee naye. Tutembee naye kila siku, kwa kuwa anatupenda na upendo wake ni wa milele na milele. Na ananena kwa Yohana 15. Ananena anasema hivi, kaeni ndani yangu na mimi nitakaa ndani yenu. Mbona anasema tukae ndani yake? Kwa kuwa saa zingine hatuungani na yeye, tunatembea kivyetu. Lakini anatuambia tukae na ndani yake, na tunapokaa ndani yake maisha yetu hubadilika. Maisha yetu itabadilika. Penye naweza sema vile ametuambia, chochote tunapohitaji atatupatia, na chochote tunayohitaji kwa mioyo yetu atatupa. Ni lazima tuwe na hitaji kwa mioyo yetu ndio aifanikishe kwa maisha yetu. Na hakuna jambo ngumu kwake. Hakuna jambo ngumu kwake. Anaweza yote. Na anatuambia kaeni ndani yangu kama tawi. Vile tu tulisema kama tawi lililo na mti ndio liwe na mazao. Tusipokaa ndani naye yake hatutakuwa na mazao maisha yetu. Tutakuwa tu tunaishi na hatuoni mazao maisha yetu. Kwani anasema kwa neno lake pia Yohana anasema yeye ni mzabibu nanyi ni matawi. Na ni kweli mti haiwezi, matawi haiwezi kaa bila mti. Juu matawi ikitoka kwa mti tu inakauka. Lakini anatuambia hivi kwa neno lake pia, kaeni ndani yangu na nikae ndani yenu. Kama vile tawi haliwezi kaa peke yake kuzaa matunda, lisipobaki katikati ya mzabibu, hali kadhalika. Tulisoma hilo neno. Na ikatuambia tukae ndani yake ndio tuwe na mazao. Na tuwe tukiwa na mazao tuwe na roho za kupokea chochote linalo nenwa. Nilikuwa naenda hiyo miaka 8 kwa kanisa, lakini sikuwa nasikia kitu. Pastor akinena pale, mimi sikuwa nasema hiyo amen. Na nyamaza tu.
Na sasa nasikianga uchungu sana nikisikia kuna kitu inaachiliwa nakosa kusema amen. Juu najua tunapokea through wazazi wetu. Tunapokea through makuhani wetu. Hatuwezi pokea tu hivi. Anaponena wacha tuwe na moyo wa kupokea. Tuwe na moyo wa kupokea. Na tukumbuke hakuna jambo ngumu kwake. Sasa hivi unaweza sema amewachilia gari na mimi nataka nyumba. Ni ya nini anawachilia sasa hivi? Siwaachilie nyumba. Unakosa kusema amen. Na gari already zimewachili. Inaweza kuwa si gari ya kujibeba, inaweza kuwa ni lori na ikujengea hiyo nyumba. Kwa hivyo tuwe na mioyo ya kupokea. Na tujue hakuna neno linatoka kwa kuhani wetu halina nguvu. Hakuna neno linatoka kwa wazazi wetu halina nguvu. Kwa utamaduni wetu kama Wakikuyu wanasemanga enda ubarikiwe na wazazi. Na ni kweli ukienda ukiwekelewa mikono na watoto wako ubarikiwe, mambo inabadilika. Lakini mbona tuamini Mungu anaweza badilisha maisha yetu? Mbona tuwe na hiyo doubt Mungu anatupenda? Na akinena amenena, neno lake lazima liende na litimize alilonena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukumbukeni tena na tena. Kuanguka si kuteleza si kuanguka. Tusimame tena. Tuendelee kutembea na Mungu. Mimi asubuhi ya leo naomba urejesho. Anirejeshe kwa njia zake. Mwambie niliasi kazi ya Mungu miaka 13 iliyopita. Na nikasema sitaifanya tena. Miaka 8 nikakaa tu nikihubiriwa, naenda kanisa narudi, naenda kanisa narudi. Sikuona matunda kwa maisha yangu. Lakini siku ya leo tunapokuja kwa kanisa, tunakuja kwa njia za kujua Mwenyezi Mungu atunenee kwa maisha yetu, ama tunakuja watu waone tumeenda kwa kanisa. Juu mimi nilikuwa naenda tu kwa kanisa juu watoto na bibi tunaenda nao, lakini nikikaa pale sikuwa nasikia venye hata pastor alikuwa anasema. Kwa miaka 8 nimekaa sifanyi kazi ya Mungu, nikakuwa mimi nimeasi. Na ukiasi hata kwa wanajeshi ama kwa hii serikali yetu wanasemanga ni treason, ni kunyongwa na kukufa. Lakini Mungu alinisikilia huruma na akaendelea kunipenda. Nikakuwa nikitembea kila wakati najiuliza, je, Mungu unanipenda bado? Watu wengi wakapatana na mimi wananiambia Mungu anakupenda, na siwajui. Tunapitana, hata siwaulizi ananipenda kwa nini. Mungu anakupenda. Juu kwa moyo wangu nilikuwa na doubt ama bado ananipenda juu nilimuasi na sifanyi kazi yake. Mungu atusaidie kwa maisha yetu. Tunapotenda dhambi, nimesema dhambi si kuua tu, hata kuasi kazi ya Mungu ni dhambi. Kuasi kazi ya Mungu ni dhambi. Tusikae pale chini tu tutegemee kutumikiwa. Sisi pia tunaweza tumikia Mungu. Kwake kazi si chache. Kuna wimbo inasema mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Je, wewe umekaa hapo, uko tayari kwenda kwa uvunaji wa Mwenyezi Mungu? Tukianguka tusikae pale tu chini, wacha tusimame. Asubuhi ya leo mimi ningeomba tutakapokuwa tukitamatisha siku ya leo, mama atuombee urejesho. Juu mimi nasikia kwangu nataka kurejea kwa Mungu, nimfanyie kazi ile aliyoniitia, nisiwe muasi tena, kwa kuwa muasi ni kifo tu, na mbingu haitanipokea. Watu wanasemanga ati nitaenda mbinguni. Tusidanganywe. Kama mimi nimeasi, kama mimi ni mtenda dhambi, siku ya kiyama ikifika leo sitaenda. Taskuwa nilikuwa nasikia nikiwa duniani kulikuwa na mbinguni, juu nitajipata nikiwa ahera. Mungu anasema hivi, hakuna dhambi asilo lisamehe, na anatupenda sisi wote tulio waasi, tulio asi kazi ya Mungu. Siku ya leo tuombee roho yetu na mioyo yetu, aturejeshe kwa kazi yake.
Si wa kuhukumiwa na wale wengine wanaohukumiwa. Na tuwe mizabibu itakayozaa matunda. Na anasema hasira zake, ametuambia hivyo, hasira zake ni za muda mchache. So unaweza sema zile dhambi nilizotenda hata kabla nimjue, shetani anakukumbusha na ulifanya, ulifanya. Hizo Mungu alisahau na akatupatia uhai na akatupatia maisha mapya, akatupatia jina lipya. Kwa sababu ya hivi, ni kwa sababu ya upendo wake. Mimi nitaishi kunena upendo wa Mungu. Nitaishi kunena upendo wa Mungu kwa watu wake. Na usijali unanenea upendo wa Mungu kwa nani. Usijali ni chokora ama ni mlevi ama ni nani. Mwambie Yesu anampenda. Mwambie Mungu anampenda na alituma mwanae wa pekee akufe juu ya dhambi zake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Wapendwa, Mungu anatupenda na Mungu atatupatia urejesho siku ya leo. Tuendelee na hii safari ya mbinguni. Anatupenda zaidi na zaidi. Anatupenda zaidi ya wazazi wetu. Anatupenda zaidi ya ndugu zetu. Kwa neno lake anasema sisi ni kama the eye, the people of the eye. Hawezi taka tuguzwe juu ya upendo wake, na ataendelea kutupenda zaidi na zaidi. Tuendelee kutegemea Mwenyezi Mungu. Tuendelee kutegemea Mwenyezi Mungu na tujue ati hakuna jambo asiloliweza. Kuna wimbo inasema hivi: kwa nini jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwa nini jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Siku ya leo kuna urejesho. Siku ya leo tunabadilishiwa majina yetu. Tutakuwa wabarikiwa na hatutakuwa walaaniwa tena. Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kutenda mema juu ya maisha yenu. Asante sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuendelee kutegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hii fursa nitaalika